Nakukaribisha sana mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi siku ya leo. Kuna mambo mazuri sana leo. Kipindi cha Ujenzi tupo na wakongwe kwenye upande wa maji na nishati. Hawa ni Davis and Shirtliff. Wamebobea kwenye kuhakikisha kwamba unapata pampu nzuri, unapata solar system nzuri, lakini pia kama unataka kubadilisha maji yako ya chumvi kuwa maji safi na salama utakayotumia, basi unafika Davis and Shirtliff. Tuko nao kwenye kipindi cha Ujenzi siku ya leo, ni kuhakikishie kabisa kwamba utapata huduma nzuri kwao. Kwa hiyo fuatilia, uwe nami kwenye sehemu yetu ya kwanza ya site upate huduma hii. Na kwenye fahari ya nyumba tuna mambo mazuri. Tunaongelea kuhusiana na samani za ndani za kisasa kabisa. Tunaongelea coffee table na TV showcase ambayo unaweza ukaihamisha kama umepanga nyumba yako, umejenga nyumba yako, unaitumia tu, ni nzuri sana. Kipindi cha leo ni kizuri. Tutaandikia maoni yako kwenye ujenzi@atv.tv. Twende kwenye Instagram, Twitter, X sasa hivi na pia kwenye Facebook, kote huko kipindi cha Ujenzi tunapatikana. Na kipindi hiki kiangalie kwenye YouTube ya East Africa TV, toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha Ujenzi. Tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John, toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha Ujenzi. Karibu sana katika kipindi cha leo. Nakukaribisha sana mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi. Nina vitu vizuri sana leo, na leo tupo na wadau wetu wakubwa kwenye sekta hii ya ujenzi, wanajishughulisha na swala zima la maji. Kama unataka maji safi na salama, basi leo nipo na wataalamu wa upande wa maji wanaitwa Davis and Shirtliff. Hawa ni wadau wakubwa sana kwenye sekta ya maji hapa nchini Tanzania, na kwa upande wa bidhaa mbalimbali ambazo wanazo, naamini kipindi cha leo kitakusaidia wewe kujikwamua kwenye changamoto ya kunywa maji ya chumvi, kuendelea kupata shida ya kumwagilia eneo lako au kutokupata maji yenye joto. Unajua sasa hivi kama uko Iringa hapo au Mafinga, hilo baridi lake sio mchezo. Kwa hiyo unakutana na wataalamu hapa leo watatupatia namna ambavyo utapata maji ya moto kwa gharama nafuu kwa kutumia solar system. Kwa hiyo leo kipindi ni kizuri. Nataka nikwambie tu uwe nami toka mwanzo hadi mwisho. Tunaanza na mtaalamu wetu sehemu ya kwanza ambapo tupo na dada Felista. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi ana furaha kubwa kwanza kuwafahamu, lakini pia kupata huduma kutoka kwenu. Cha kwanza tuambie, Davis ni wakina nani na wako kwenye industry hii kwa muda gani sasa?
Okay. Davis and Shirtliff ni kampuni ambayo inajihusisha na mambo ya water, maji na nishati. Imekuwa kwenye hii sekta kwa miaka zaidi ya 75 na tuko sehemu mbalimbali hapa Tanzania, tuko Dar, tuko Morogoro, tuko Arusha, tuko Zanzibar, tuko Mwanza, tuko Mbeya, tuko Kibaha, tuko sehemu mbalimbali. Tunajitaka kuendelea, yani kukua mpaka tutapakae Tanzania nzima. Na vitu vyetu vikubwa ambavyo tunafanya kwenye maji na nishati, tuna vifaa vya maji kama water pumps, yani kuanzia matumizi ya nyumbani, mashambani, kwenye viwanda, kwenye community, wote tuna hizo pump za maji. Pia tuna water treatment. Tuna slogan yetu tunasema kwamba tunakupatia maji unayotaka kwenye maji uliyokuwa nayo. Kwa hiyo uniambie una maji ya kisima, nakupatia solution. Uniambie una maji ya bomba, nakupatia solution. Uniambie una maji ya kwenye mto, kwenye bwawa, ya baharini, maji ya aina yote ile solutions tunazo. Lakini pia tuna vifaa vya nishati kama vya solar. Tuna water pumps, tuna solar water heaters, tuna backup system, tuna vifaa vingi, tuna mashine za solar za umwagiliaji. Kila kitu regarding solar system Davis and Shirtliff tunazo. Lakini pia kwenye irrigation hatuko nyuma, vitu vya umwagiliaji. Tuna vifaa vingi vya umwagiliaji, ule umwagiliaji wa matone, tunaita drip irrigation, watu wengi wanafahamu. Tunao. Pia tuna ule umwagiliaji ambao unaitwa sprinkler, unajulikana kama sprinkler irrigation, tunazo pia. Kwa hiyo shida yote ya umwagiliaji kwenye mashamba, shida yote kwenye garden na kila kitu, nataka garden yako iwe nzuri, tuna hizo solutions za umwagiliaji. Lakini pia tuna vifaa vya swimming pool. Kwenye swimming pool kuna vifaa na pia kuna chemical. Kwa hiyo swimming pool yako ikitaka iwe nzuri, imetakata, haina vijidudu, vifaa vya kusafishia, Davis and Shirtliff tunavyo.
Lakini pia tuna majenereta kama unaofahamu sasa hivi hata issue za umeme hapa na pale na nini, majenereta tunayo ya level zote kuanzia nyumbani, kwenye commercial, yani kwenye viwanda, sehemu mbalimbali, kwenye community, sehemu yote ambapo unaona kwamba unahitaji umeme kama backup, kama generator, majenereta tunayo. Kwa hiyo range zote za generator tunazo.
Ni faida gani mteja anapata sasa kama atakuja kuchukua hapa na sio kwingine?
Watu wa sales ni maengineer wote, na maana wanafahamu namna ya kudesign vitu ambavyo tunaviuza, lakini pia tuna warrant kwa kila product ambayo tunaiuza. Lakini pia huwa tuna provide after sales service. Hatukuuzii tu tukakuacha, tunauza. Ukipata issue muda wote, wakati wote, tuna mafundi waliobobea kukusaidia. Tuko kidigitali pia zaidi. Davis Shirtliff tuna solutions ambazo tunaziita digital engineering solutions. Yaani kwa ujumla ni kwamba unaweza ukazungumza na kifaa chako. Unataka kuzungumza na pump ikwambie sasa hivi natoa maji kiasi gani, sasa hivi nataka kuharibika. Tuna vifaa vya kufunga. Una pump yako, una water treatment yako iko pale, inataka kuharibika, inakupatia alamu, system yako inataka kwenda down. Kwa hiyo unaweza kaongea na vifaa vyako vyote. Kwa hiyo tuko kidigitali zaidi. Una jengo lako pale, let's say unataka kupunguza matumizi ya umeme, Davis Shirtliff tunayo. Una jengo lako pale, unataka kumonitor vitu vyako vyote, umekaa kwenye simu hivi unaangalia sasa hivi AC iko on, sasa hivi pump iko on, sasa hivi taa ziko on, ziko off, kila kitu unaweza kumonitor hapa kwenye mkono wako.
Umetuambia hapo kwamba mteja atapata faida na support. Sasa hizi huduma mtu akitaka kuwafikia kwa haraka anaweza akawapata wapi kwa hapa Dar es Salaam?
Kwa hapa Dar tuna ofisi hapa Dar es Salaam Kamata, tuna ofisi Kariakoo na kuna ofisi nyingine mpya tunafungua pale Mwenge, lakini pia tuna ofisi nyingine Kibaha.
Tukushukuru sana Felista na karibu sana kwenye kipindi cha Ujenzi.
Nashukuru sana kwa kweli, ningependa kuwakaribisha watu wote. Ukitaka kujua thamani ya hela yako, njoo Davis and Shirtliff kwa huduma bora na bidhaa bora zenye ukweli na uhakika. Tuko hapa kukuhudumia.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, bado tupo kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site na hapa tupo na Sada. Yeye ni mtaalamu wa solar system kwenye kampuni ya Davis and Shirtliff na anatuambia kuhusiana na mfumo wa solar system ambao unapatikana hapa na namna gani wewe unaweza ukafaidika nao. Sada, karibu.
Asante.
Hapa Davis mna mifumo gani ya solar system?
Hapa Davis tuna mifumo mbalimbali ya sola ambapo kuna pampu za sola, kuna friji za sola, kuna water heater za sola, lakini pia tuna sola ya solar power, ambapo hii solar power tunaweza tukafanya kama during umeme ukikatika kwamba inaweza ikatumika kama backup, lakini pia tunaweza tukatengeneza aina nyingine mfumo ambapo unasaidia kupunguza matumizi ya umeme.
Huo mfumo ambao unaweza ukautumia kama backup kwa ajili ya kupunguza umeme kwenye nyumba wenyewe ukoje?
Tunakuwa tu tuna betri ambazo sasa zitakuwa zina act kama generator. Umeme ukikatika, hizi betri zitakuja zitaweza kukupa nguvu ya umeme. Kwa hiyo ni kwamba ni generator lakini ya solar ambayo ni yakuwa ni clean energy.
Okay, na huu mfumo unafungwa pamoja na umeme wa kawaida kwa wakati mmoja nyumbani?
Na unafungwa pamoja na umeme kawaida, lakini ndio ipo mifumo miwili. Kuna huo mmoja ambao kabisa unafungwa baina kabisa na umeme ili kupunguza matumizi ya umeme. Lakini huu unafungwa na umeme, lakini wenyewe utatumika endapo tu umeme ukipotea. Kwa hiyo unakuja kama generator. Lakini kuna ule ambao unaunganisha kabisa, zinaenda moja kwa moja. Yaani umeme unakuwepo na sola inakuwepo. Lakini umeme hii inasaidia sana kupunguza tu matumizi ya umeme. Yenyewe umeme ukikatika haifanyi. Lakini hii ya backup ni kwamba umeme ukikatika yenyewe ndio inatumika kama generator.
Na kwenye hizi sola ambazo umetuelezea hapa, faida yake ni nini sasa ukitofautisha labda na sola zingine ambazo zipo kwenye industry au zipo sokoni? Kwa hizi za Davis zenyewe zina ubora gani?
Kwa hiyo utakuwa na warranty ya muda kadhaa, miaka 5 na zaidi, inategemea na unachochukua. Lakini pia tunakupa pia after sale service, kwamba sisi hatutakuacha wewe mwenyewe, tutakufuata, tutaendelea kujuzana na wewe, tujue maendeleo yako. Lakini pia zenyewe kama zenyewe sola inapunguza matumizi pesa, kwamba inakusaidia kwamba tunajua lipo linapatikana bure, kwa hiyo kuliko tuliache lipotee bure unapata kulitumia. Lakini pia dunia nzima saizi inaenda towards clean energy ili kupunguza hizo gesi chafu zinazotoka kwenye hewa. Kwa hiyo pia inakupa faida hiyo.
Okay. Kuna changamoto ya watu kupata maji ya moto ndani ya nyumba. Kwa upande wenu nyinyi mmejipangaje?
Sisi Sisi tunazo sasa hita za sola pia ambazo hizi zinatumia sola kupasha maji, lakini endapo kuna siku ambayo itakuwa ni hamna jua, kuna sehemu unaweza ukaswitch na hita ya umeme ambayo unaweza kuswitch na bado ukapata maji ya moto. Kwa hiyo sio mtu aseme kwamba nikitumia tu hita ya sola siku pana mvua sitapata maji. Bado kuna provision ya kutumia umeme.
Okay. Na kwenye mifumo ya umwagiliaji pia mtu anaweza kupata mifumo ya umwagiliaji ya sola.
Ndio, tuna pampu za sola hizo nimeandika, ambazo tunakuwa pia na panel na pia tunakuwa na kitu kinaitwa inverter. Kwa hiyo jua linavyotokea pampu inafanya kazi. Ile nguvu ya sola inabadilishwa inakuwa kama umeme kabisa. Kwa hiyo usije ukasema kwamba pampu yangu ni ya umeme siwezi. Hata pampu ya umeme inaweza ikaunganishwa na sola na inaweza ikatoa maji.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, hayo ndio mambo mazuri kutoka hapa Davis and Shirtliff kwenye upande wa sola. Na kwa kumalizia tu, unaweza ukatuambia sasa ni namna gani ambavyo mtu anaweza kupata huduma hii?
Tuna matawi mengi Tanzania ambapo tupo Dar es Salaam, tupo Zanzibar, tupo Dodoma, tupo Morogoro, tupo Mwanza, tupo Kibaha. Karibuni sana. Davis, tunaboresha maisha ya watu.
Mimi mwenyewe nimejionea huduma zao jinsi zilivyo, na nakuhakikishia kabisa kwamba ukifika hapa utanipigia simu na kuniambia Basilisa, hakika Davis and Shirtliff ndio habari ya mjini. Sasa hivi kwenye upande wa maji, pump, generator, yoyote unaoitaka, wewe fika Davis and Shirtliff. Nikushukuru sana na karibu sana kwenye kipindi cha Ujenzi.
Asante sana, nashukuru. Karibuni Davis.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, unaweza ukatuandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika EAST Africa TV kwenye mtandao wa X, Instagram pamoja na Facebook. Lakini pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti yangu ukaandika Basilisa_John ukatoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha Ujenzi. Nakukaribisha sana mtazamaji kwenye sehemu yetu hii ya Fahari ya Nyumba, na leo tuna vitu vizuri sana hapa, na nimekuja kwa Mr. Warioba kwa mara nyingine tena. Warioba amezalisha meza za coffee table pamoja na TV showcase nzuri sana. Ana design mbalimbali na tutaongelea hapa kuhusiana na namna gani sasa unaweza ukatumia hizi coffee table kuendana na nyumba yako na mambo mengine ambayo yanahusiana na aina mbalimbali za furniture kulingana na wakati unavyokwenda. Kwenye kipindi cha Ujenzi tumekuwa na samani za aina mbalimbali, na wewe mwenyewe pia ni mzalishaji wa samani mbalimbali ambazo zimetokea kuwavutia watazamaji wengi kwa kiasi kikubwa.
Sasa
Kwenye upande wa coffee table, kwanza tunaposema coffee table, hapa kwako umekuja na style gani ya coffee table?
hapa bana kwetu hapa tunazalisha coffee table design tofauti tofauti. Tukianza na design ya kwanza ambayo tuna coffee table ambayo ni ya star, tunaita star, ambayo ni imekaa kama nyota nyota fulani hivi. Ile coffee table ni nzuri, juu tumewekea material fulani ya kioo kizito ambacho mtu anaweza kukatisha chochote ikawa katika muonekano mzuri zaidi. Alafu pili, tuna coffee table nyingine za square ambazo tumeweka detail ambazo ni za kama papi papi fulani hivi ambazo zinaleta muonekano mzuri katika coffee table yako. Alafu tuna coffee table zingine za round ambazo kwa chini kuna kama na uwazi fulani ambazo unaweza kuhifadhi kitu chochote kile ambacho unapendelea kwenda kukiweka pale kwenye coffee table yako. Pia unaweza kukata ua lolote juu ya coffee table ikawa na nakshi nzuri. Alafu tuna coffee table nyingine ambayo ni ya square lakini tumemix na mbao ya mtiki. Ina mlango mmoja na details zingine za miguu kama hivyo ya chuma tumeweka vizuri ambayo ni imara pia.
Coffee table ambazo nyinyi mnatengeneza hapa zinakuwa na stool au zinaendana na nini?
Tuna coffee table ambazo pia zinakuwa na stuli zake. Kwa mfano coffee table ya star huwa inakuwa na stuli zake 4. Alafu pia tuna coffee table nyingine ambayo ni ya square ina stuli zake pia. Inakuwa stuli mbili pembeni ambazo tunaita side stool, ambazo unaweza kuweka kitu chochote kama vile kama umekaa sebuleni kwako pale sitting room yako pale, umevuta sofa yako kidogo ukasogeza stuli yako ukaweka juu glasi au chochote kile ukaweka, au hata laptop, chochote unaweza kuweka tu pale juu ya side stool tunaita. Ndio.
Na ili coffee table sasa ipendeze, nyinyi hapa mmekuja na ubunifu wa kuifanya hii coffee table iendane na nini tena sebleni?
Ndio. Coffee table yetu ili ipendeze kwa mteja wetu tunayempelekea, Inapendeza sana, tunashauri sana mteja sana achukue vitu vinavyofanana. Kwa mfano kuchukua coffee table labda rangi nyeupe, basi na TV showcase yake nayo iwe rangi nyeupe vifanane. Kama ni black basi vyote viwe black. Kama ni dark brown vyote viwe dark brown za kufanana, ambapo hata vikaa sebuleni vinakuwa vinavutia zaidi.
Hizi TV showcase ambazo mko nazo sasa, ambazo mnazidesign sana kuendana na coffee table, pia huwa zinaweza zikaendana na sofa zilizoko ndani?
Mara nyingi sana kwa wakati huu tulionao kwa sasa, wateja wengi sana wanapenda kufananisha vitu vya ndani vifanane sana. Kwa mfano ukiangalia upande wa TV showcase, rangi, au tukiangalia sofa za mteja na rangi yake ilivyo, anapenda vitu vifanane vyote. Kuanzia dining table, kuanzia sofa set hadi muonekano wa TV showcase pia pale ukutani kwake. Anataka viendane.
Kwa mfano kwenye living room pale sebleni, na mtu anakuwa na sehemu ya chakula, anataka kudesign nyumba yake, anahitaji kuwa na TV showcase nini hiyo coffee table ya round na meza ya round ya chakula, au anaweza kaa tu na hata ya square?
Hapana, hapo inategemea na design ulionao ndani kwako. Ukiweka meza square afu TV showcase ikawa labda ya round na coffee table yake ikawa round, vinaendana, havina shida hiyo. Yeah, inategemea hapo hapo, kikubwa kuangalia tu material ya mbao unaoitumia basi. Ila vyote vinakuwa viko kitu kimoja, havina shida. Ikiwa square, ikiwa round, haina shida yoyote. Vyote vinakuwa viko sawa. Ndio.
Kuna umuhimu wa kuwa na hizi deco kwenye hizi TV showcase pamoja na dining.
Bana, yani hicho ni kitu cha muhimu sana. Ukiwa na TV showcase lazima uweke na decor. Ndio TV showcase inakuwa inanoga zaidi. Ili TV showcase ionekane TV showcase lazima uweke decor. Kwa mfano sisi hapa kwetu ofisini kwetu tuna TV showcase zingine ambazo tumedesign kuweka taa, na ambazo taa zenyewe ni fireplace. Yeah. Ambapo ukiwasha ile taa inakuwa inawaka mle moto kama mkamka fulani. Kwa hiyo inaleta muonekano mzuri zaidi na mvuto katika showcase yako. Watu wakiwa wamekaa sitting room wenyewe wana enjoy pale ulipo sebuleni kwako pale. Ndio, decor ni muhimu sana kwenye showcase au coffee table. Umeona? Kama sisi hapa tulikuwa tumeweka decor nyingi nyingi, maana decor zote mtu akija kununua showcase sometimes tunatoaga offer kulingana na vitu mteja alivyovinunua. Nampa offer kidogo. Bwana, umenunua hivi na hivi, basi tunakuzawadia hii mtebuku au tunakupa decor hii hapa kulingana na vitu alivyovinunua.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, huyo ni Mr. Warioba na tunaongelea kuhusiana na habari ya coffee table, TV showcase pamoja na tumegusia pia na dining table. Sasa hivi vyote hivi ni muhimu ndani ya nyumba, na hapa tumekutana na ubunifu mpya. Hizi TV showcase sasa hivi ziko za design nyingi nyingi sana, na pia hizi coffee table ziko za style mbalimbali ambazo mtu unaweza ukaziweka. Kuna coffee table moja nimeiona pale ambayo umeidesign ya rangi nyeusi. Coffee table hii kuna sehemu ambako ina sehemu ya plain, lakini pia kuna sehemu umeweka design. Hii kwa nini umefanya hivyo?
Bana, tumefanya hivyo kulingana na showcase yake jinsi ilivyo, na yenyewe pia ina mikanda imepita pembeni. Kwa maana tumeamua kudesign hivyo ili viendane.
Hiyo ni kwamba unataka mteja apate urembo zaidi, kwa sababu kuna sehemu ile ambayo ni ya kulia chakula au ya kuwekea kitu mezani au ya kufanya nini, umeipunguza na ukaweka na sehemu ya urembo.
Pale tumefanya vile. Kwanza kabisa sifa ile meza miguu yake ni ya chuma. Alafu pia pembeni kuna drawer ambayo tumeweka ambayo mteja anaweza kuhifadhi kitu chochote anachokitaka yeye. Alafu katikati juu pale kwenye meza pale kuna sehemu unaweza kuweka sahani pale, ukaweka urembo wote, ukaweka decor yote kakaa. Ila pia tumekuongezea nakshi ambazo mteja ukikaa unaona kabisa coffee table yangu na showcase vinafanana.
Lakini kingine pia ambacho nimeona hapa ni urembo wa gold. Mmekuwa mkiweka urembo wa gold kwenye samani zenu. Hii inasaidia nini?
Ndio, yani gold popote huwa haikatai. Pia kwenye black inakubali, enda kwenye cream gold inakubali, gold pia inaleta muonekano wa ung'avu zaidi, kitu kinakuwa kinang'aa zaidi.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, mafundi wanakuwa wabunifu sana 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 sana. Yaani kuna hizi strips za gold mimi nimeziona kwenye TV showcase zile za kusimama, wanatengeneza, wana design, lakini pia hata kumbe kwenye furniture unaweza ukawekewa kama mkanda, ukazungushiwa kwenye drawer, kwenye juu kule na ikaonekana ya kupendeza sana. Lakini fundi, kitu kingine ambacho kimekuwa kikisumbua sana kwenye hizi samani za ndani, hasa kwenye drawer na Ni pamoja na zile nini accessories ambazo labda kwa mfano drawer ile kusogea kwenda inaota kutu mapema, unakuta kile kitasa kinaharibika mapema. Hebu tuambie kwa taaluma yako, unafikiri kwa hapa kwako wewe umeboresha kwa kiwango gani?
Mimi kwa jinsi nilivyoboresha hizo details zote hizo kwamba drawer unavyoifungua isiwe ngumu wala isikwame kwame. Zile details za kwenye drawer sizipigi rangi. Kwa nini sizipigi rangi? Sipigi rangi kwa sababu kwamba sitaki zipate kutu kwa baadaye zikaja zikasumbua. Hiyo ndio kitu ambacho nakizingatia sana upande wa finishing ya rangi.
Kwa kumalizia, kwa hapa kwako, kuachilia mbali coffee table, dining pamoja na hizi coffee table, kitu gani kingine mteja anaweza akakipata kwa ubora wa hali ya juu?
Kitchen cabinet. Kama mteja na nyumba yake, tunaweza tukaingia pale tukafanya vipimo vyote, nyumba yote nzima, tukafanya decoration zote anazotaka, tukafunga kitchen zile za ukutani ambao tunatumia mninga, mtiki, vule, mkongo, wote tunatumia kulingana na budget ya mteja alionayo. Marine board, softwood ambazo ni MDF tunatumia pia.
Kwenye upande wa kitanda, kitanda ambacho uko nacho hapa sasa hivi unakielezeaje?
Bana, hiyo ni king bed. Tunaposema king bed tunaonyesha kitanda fulani cha kifalme sana, kimetulia sana, kitanda kimoja kizuri sana sana sana. Sifa hicho kitanda kwanza, nimefunga taa za warm ambazo zile taa zimeendana na nakshi ambazo zipo kwenye kitanda. Details zake zote zinajionyesha kabisa. Alafu pia hicho kitanda size yake ni 5 kwa 6. Mteja angepata ofisini kwetu ambacho kipo tayari. Tuna vitanda vingi tofauti tofauti. So hicho tu tumefunga kama sample tu. Ila vingine pia vipo. Kina bed side mbili ambazo zina taa, kina dressing table, kuna kabati lake pembeni.
Hebu tupe feeling ya kuwa na hicho kitanda.
Bana, hicho kitanda kwanza sifa yake ukilala unajisikia kama uko peponi, mahali pazuri sana. Kwanza ukiwa na hicho kitanda unaweza kuchaji simu yako hapo hapo, ukabadilisha mwanga ukiwa hapo hapo kwa kutumia zile bed side za pembeni zile na taa zake pale pale. Simu yako unachaji hapo hapo, umeona. Taa unazima hapo hapo na kuwasha kwenye hicho kitanda. Ndio maana tukakiita king bed. Kwa majina naitwa Warioba Joseph Ngibombi, napatikana Mbagala Chamazi Magengeni. Najihusisha na utengenezaji wa samani za ndani kama vile dining table, TV showcase, vitanda na makabati ya chumbani, jikoni na kadhalika. Namba yangu ya simu inapatikana kwa 0657676883. Social media inapatikana kwa jina la AFB Furniture.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, huyo ni fundi Warioba, anapatikana huku Mbagala Chamazi Magengeni. Bwana, huku kuna vitu vizuri, na kipindi cha Ujenzi tumefika hapa tena kwa mara nyingine baada ya ubunifu wa coffee table, TV showcase nzuri pamoja na makabati. Tumeyapenda sana, tukaona tukuletee tena kwenye kipindi cha Ujenzi uweze kuyaona na wewe mwenyewe uweze kufanya ubunifu kwenye nyumba yako kwa kutumia bidhaa ambazo zinapendeza. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu, kaandika East Africa TV kwenye mtandao wa X, Instagram pamoja na Facebook. Tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John. Toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha Ujenzi. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kutazama kipindi cha Ujenzi. Tumekuwa na vitu vizuri sana hapa kwa habari ya namna ambavyo unaweza ukapata mfumo mzuri wa maji pamoja na nishati kutoka Davis and Shirtliff. Lakini kwenye fahari ya nyumba umeweza kuona samani za kisasa, coffee table, TV showcase nzuri, na umefurahia sana kipindi cha leo. Wiki ijayo katika kipindi cha Ujenzi tutakuwa hapa na mtaalamu atatuambia ni namna gani ujenge nyumba yako ili usiweze kuathirika na maji.
Kila mtaa una namna yake maji yanavyoenda. Sasa unapokuwa umeamua kuchagua site fulani kwa ajili ya ujenzi wako, lazima ujue mfumo wa kupokea maji ya jirani yako na namna ambapo maji yako utakavyo channel yaende sehemu husika.
Kwenye fahari ya nyumba.
Tutaangalia kwenye majengo marefu, vioo vina nafasi gani ya kufanya majengo yapendeze. Tutaweza kuona mambo yote hayo katika kipindi cha Ujenzi wiki ijayo. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika East Africa TV kwenye mtandao wa X, Instagram pamoja na Facebook. Pia tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John, toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha Ujenzi.